Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Dogo, nimekueleza umri wako bado. Mbona unakuwa na king'ang'anizi? Hebu endelea na shughuli zako.
Halo? Ndio. Sawa, nakuja. Sawa. Haya.
Darose, nashukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika na mimi meza moja. Sina budi kusema asante sana.
Nimefarijika pia kukutana na wewe kwa mara ya pili.
Darose, wewe ni mwanamke mcheshi uliyejaliwa utulivu na upole, na sura yako isiyo na kigugumizi. Uzuri wako unasadifu yaliyomo, tabasamu lako linatosha kufanya moyo wangu na hisia zangu kutia nanga kwako.
Sikuelewi nini unachokimaanisha.
Ni ngumu sana kuzuia hisia zangu kwako, kwani tangu siku ya kwanza kukuona ilitosha mimi kukuita mke. Darose, nakuomba uwe wangu, nikuite mke na uniite mume.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Niamini ya kuwa sitokuwa mwiba moyoni mwako wala mchanga ndani ya mboni yako, na sitofanya machozi yawe sehemu ya maisha yako.
Mandevu, nimekuelewa, lakini naomba usinidanganye.
Asante kwa kunielewa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mashallah.
Hivi mama yuko wapi?
Mpaka sasa hajarudi tangia alivyoondoka jana, na kwa sasa hatujala chakula chochote. Mdogo wangu si atanisumbua kweli? Du.
Kaka njaa.
Subiri mdogo wangu niangalie kama kuna chakula chochote ndani. Mdogo wangu, hakuna chakula, subiri kidogo nakuja. Shikamoo.
Malaba.
Samahani mama, naomba chakula, mdogo wangu ana njaa sana.
Hapa sio kituo cha kulelea watoto yatima. Ondoka hapa.
Mdogo wangu, shika hii tupoze njaa.
Sawa kaka.
Kwa magadeni. Kwa Kipulule.
Mama, mbona unatutesa sana?
Au wewe sio mama yetu?
Hebu nyamazeni kimya, wapumbavu wakubwa.
Upendo wangu unazidi kudhihirika kila itwapo leo. Rose, nakupenda sana, ila nina wazo.
Wazo gani kipenzi?
Nataka tuhame katika kijiji hiki. Sijui unasemeje?
Nipo tayari, hata sasa hivi switi.
Ila na sharti moja.
Sharti gani kipenzi?
Nikikwambia utakubali?
Ninavyokupenda, siwezi kupinga.
Kama kweli unahitaji kuishi na mimi, naomba watoto wako wabaki.
Wabaki? Sasa watalelewa na nani wakati mimi ndo mama yao?
Kama hutaki tuachane, kila mtu ajue zake bo.
Jamani dali, sio hivyo. Si unajua nakupenda. Basi nipo tayari.
Unasema?
Nipo tayari kuwatelekeza watoto wangu kwa sababu nakupenda.
Kweli nimeamini kuwa unanipenda. Sasa naomba usiku wa leo watoto wakisinzia, nitakuja nikuchukue tuondoke. Ukisikia mlio wa pikipiki, naomba uamke, sawa?
Sawa kipenzi.
Fanya haraka, fanya haraka twende. Tangulia.
Mama, sabuni ya kufulia bei gani?
Na 300 na 600.
Basi naomba hiyo ya 300. Asante.
Aya, karibu.
Mama, samahani, naomba dawa yoyote. Mdogo wangu anaumwa sana.
Toka, sitaki kusikia upuuzi.
Naomba mama nisaidie.
Nimesema sina, potea.
Kaka, wallet yako.
Wewe mtoto, nashukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Magadeni.
Baba yako yuko wapi?
Baba yangu amefariki.
Je, na mama yako yuko wapi?
Mama alishatutelekeza na hatujui alipo.
Kwani sasa nyumbani unaishi na nani?
Ninaishi na mdogo wangu, amebaki nyumbani anaumwa.
Basi twende nikamwone.
Haina shida.
Sawa.
Kaka, hapa ndiyo nyumbani na mdogo wangu ni huyu, anaitwa Kikulule.
Watoto wazuri, msijali. Tangia sasa nitaenda kuishi na mimi nyumbani kwangu. Na kuanzia leo mimi ni kaka yenu.
Tunashukuru sana kaka.
Hata msijali wadogo zangu. Nitawasaidia.